Inakosa. Na mimi naona hii siku ya leo haiwezi pita hivi. Ikipita hivi ndakuwa siakamilika. Ndakuwa siakamilika. Sasa ni hivi. Hapa nishampigia kale kademu kangu kale kaiwai kale kanakwasa ke kanafuta bangi kale. Lakini naona kanakawia. Sasa nikaona nimpigie nani Tina. Na Tina ananiambia chapu chapu sasa hivi anakuwa anaweza akafika hapa. Wakati Tina atafika hapa, wewe ndio utakuwa naye folofolo. Juu nilimwambia Jigifti atanipigia wakati atakuya. Sasa yeye Jigifti akipiga, unamwambia kama mimi nishatoka, simu yangu naiacha chaji. Huko nasikia mwana. Mwaka mpya na mambo mapya, na mimi siku ya leo haiwezi pita hivi hivi. Haiwezekani kamata. Na kama unaona wakubwa wanaikala hapa wanaongea, unaenda chumbani unajificha kule. Huko nasikia mwana.
Sawa sawa bwana, najua kila mtu anakuwaka anateteana kumazambi yenye batu banafaka. Na siwezi kukuangusha pourquoi? Mpata leo sio mpata kesho. Ndio maana walisema samee wale wale, samee wale wali wao mara 70. Kama unakuwa unanipatia masekre za hivi ndio unanikomalisha hapo ni bien.
Banasemaka samee 7 mara 70. Hapana samee 7 wale wale wala.
Si unaona lulimi yangu ishakuwa buzito kuongea sana hizi lugha zetu za Kiingereza.
Na njoo maana niko nataka nikuwe na kufundisha vitu vingine vinakuwa vinaikala mkichwa ya kwako. Unasikia? Kupakala dhambi makosa sio problem.
Ndio sawa hivyo juu nakuta batu wengine panakuwaka na manyota yako.
Anakuya, atakuwa ni yeye anakuya.
Sawa.
Sasa
Siwendi kuangalia kia kuta
toka sasa, si akakukuta hapa. Unaona kuna kwa mademu wengine akikaa nyumba ya mtu anakuta kuko wanaume wawili watatu anakuwa na kaibu aibu. Unasikia?
sasa unaanza vya kufukuzana bwana eh?
Simama sasa ukute. Eti.
Akikuwa ni baba mwenye nyumba di.
Hi baby.
Niko hai mama, sijakufa. Unaona? Hiyo yote ni problema tu ya kukuona mama. Angalia kitoto. Angalia malipisi kama ndio malipisi. Nilikuwa niisha kumisi.
Asante baby.
Napata kajoto kadhaa. Karibu mama.
Asante.
Mbona huku naogopa? Mtu kwake anaogopa mpenzi wake. Huku nasikia
Hi Shem. Habari yako?
iko bien. Iko bien, ashashinda iko bien.
We furahi.
Sasa uende kwa chumba. Peti. Garso. Toka kwanza pale watu wako waongee.
Sasa mimi nawasumbua nini hivi? Kama ulikuwa unanisumbua sasa, si mkae hapo, mimi nakusumbua nini hivi? Ah bwana.
Peti.
Baby, achana naye. Alafu simu yako inanistua.
Unaona? Mimi niliangalia leo ni siku nani mwaka mpya. Nikaona mwaka mpya lazima nikae sehemu moja na penzi ya kwangu. My wife, mtima yangu, tukae, tuenjoy, tufurahi. Au nafanya makosa?
Ndio inatakiwa hivyo.
Unaona kuna wakati nyingine haitakiwi tu uwe unajua program eti tutakutanana. Kuna kwa vitu vingine vya ghafla tu. Unaona hivi vingine ni vya ghafla tu. Ni sawa sana nakuya kwako bila taarifa, na kuya tu naangalia kwa mazingira, sio mpaka unajipodoa. Mimi nishakupenda, wewe ushanipenda, ujipodoe, usijipodoe, mimi nisharizika. Unaona hii ni mwaka mpya. Hii mwaka mpya nakuweka ndani. Kama napendezesha hii nyumba hii ni juu yako. Nataka uingie humu kila kitu kinaenea. Unaona?
Wow, inakuwa imependeza.
Na tena nikwambie, hautapiga deki, natafuta mfanyakazi atakuwa humu ndani. Ina maana wewe kazi yako itakuwa tu ni kunizalia watoto.
Babe, hizi mali zako zote utaziandika kwenye jina yangu na pamoja na watoto.
Unasema?
Yes, baby. Kwani haunipendi?
Mimi nakupenda. Na ndio maana nakwambia nataka nikuoe. Chombo ya boss. My wife mtarajiwa.
Na nyumba pamoja na mali.
Napiga mimi.
Mama, nakwambia wala usijali. Mimi nishakupenda, nishakufa, nishaoza. Unaona? Na kama nilikupigia unakuya hapa ghafla, Kwa sababu gani? Sio mpaka ujipodoe.
Halo shemu.
Mimi nishakupenda, nishalizika.
Nakupenda yaani shemu.
Ah, unanipenda na mimi nakupenda sana.
Nimpeleke sawa sawa shemu la dunia. Uko njiani shemu? Sawa shemu. My love apiga shika.
Nini?
Sushike simu my love wako huyo hapa.
Sasa kama ni my love wako unaniletea mimi simu ya nini? Huyu ni nani?
Shemu iko na mwanamke mwingine mwenye anamleta humu atulii bwana. Njoo huyo hapa. Si nilikwambia wewe naye.
Mbona mimi siwaelewi?
Kia kupiga mistari.
Hii. Acha nenda nikunywe maji ya baridi.
We.
Niko naenda mfrigo nikamata maji ya kunywa.
Haya. Hii ni simu ya nani?
Frigo.
Ona wewe, usinichukulie mimi kama boya, unasikia?
Maji ya baridi.
Mwanamke shemu, mwanamke hapa, mwanamke mwingine huyo.
We, naomba nipishe.
Atulii na malaya. Atulii na kujibu. Ona.
Niko waje?
Hivi wewe mzee wewe.
Yaani yeye pa atulii bwana, atulii bwana. Kila siku na unaona wewe ipo. UTI anasahau kama ipo, kisonono iko, magonjwa ya zinaa yote iko lakini uiogope.
Bravo. Bravo.
Si nilikwambiaka wewe hapana kupendana bazee.
Maya.
Unasikia?
Mama yangu.
Usinichukulie kama mtoto mdogo. Hebu kata kwanza hiyo simu.
Atulii.
Usinichukulie kama mtoto mdogo.
Kila siku anawake tu mimi natazama kwa macho.
Mimi nasikia kiu cha maji.
Tena ex. Ex anauma.
Naenda kunywa maji baridi.
Hebu nipishe hapo na.
Tina. Tina.
Jibu. Sasa anaweza kia nipigia mningoni.
Tina mama. Ona. Na natikisa ta. Tina na natikisa tako.
Eh bwana, ngoja nimfuate bwana sinipigie.
Anatikisa tako.
Twende mama. Unaona?
Anatikisa tako. Mama yangu. Tuone sasa.